Mada number one hii ya pesa. Bana, unajua kuna mada zingine mnataka kwa hii bunge, mtu anasema ati Ruto amefanya vibaya kupea Germany hiyo mambo ya kutengeneza pesa. Mzee, wazee wote wenye kuna Nairobi, endeni nyumbani, pesa itengenezwe zikuwe mingi. Mtu bwana anapinga, hataki pesa na ni mzee.
Niko na swali. Niko na swali. Niko na swali na Omosh.
So Mr.
Niko na swali.
Speaker,
Mr.
Hakuna speaker, tulia huko.
Speaker.
Mr. Speaker,
Mr. Speaker, bwana. Speaker.
I'm right here, right now I'm the speaker.
Mr. Speaker,
Speaker.
I'm not taking any question.
Mr. Speaker, I'm so sorry.
Oh.
Mr. Speaker, nipe
I'm so sorry kukuita mzee. So baadaye pole, unaweza kuwa sura yako ni ya mzee.
question. What are the qualities of money? What are the qualities of
Wewe Kizuka,
Na
money?
Kizuka,
bana,
Ask yourself, what are the qualities of money?
Kizuka, Kizuka,
nani amekupea time off?
Nini wewe unatudanganya hapo unasema waende?
Nani amekupea time off?
You don't know what you are talking.
Kizuka, ali wewe
Qualities of money.
Sio ndio ulikuwa unaongea hapa.
Kizuka.
Bwana wewe, acheni kelele bwana.
Ndio maana alikuwa MCA akakuwa na malast.
Bwana, uko na swali?
I've got a question to Mr. Omosh. Mr.
Continue.
Omosh, sir, please
Continue, yeah. Please, yeah.
tell me if there is a lot of money in circulation, if there is a lot of money in circulation and there's no production, what is the effect of the economy?
Tell you, yeah, I tell you. If, yeah, yeah. Mr. William Samoei Ruto, we need money. Tunataka pesa. Ni pesa tunataka.
Bwana, songeni.
We are not fools. Ni pesa tunataka. Jamani, tengeneza pesa kuwa mingi zaidi. Hapo nimetoka.
Itakuwa chini kama
Nitaongea hii mambo ya sijui anaitwa Kawira Mwangaza, sijui Kawira mwa huyu governor. Oh, mimi na akili yangu nafikiria. I think kuna wanaume wenye wanasema na huyu mama. Na hii kitu lazima mkono ya Munya iko.
ya Kiraitu Mirungi mjinga yeye.
Mkono ya sijui anaitwa Kiraitu Murungi ako. Inakuwaje mnasumbua huyu mama?
Ha?
Ma MCA sumusimame basi, mkuwe governor. Sisi sio wajinga. So, watu wa Meru, mimi sitoki Meru. Watu wa Meru muangalie katikati ya mama, katikati ya mama, ya katikati ya mama.
Katikati.
Yaani, oh, Mr. Speaker, Kiswahili sio mdomo yako. Kiswahili
Katikati
katikati
Kati ya hawa mama
kati yao, oh, pole. Nilikuwa nataka kusema kati yao mama, nikasema katikati ya mama. Kati yao mama na wanaume. So Kawira Mwangaza, I think sio MCAs walikupigia kura peke yake, ni raia. Enda kwa ground. MCA ni wachache. Enda kwa ground, ongea na watu. Na tumeona serikali ya mama ni mzuri kushinda serikali ya mwanaume. For example, enda pale Homa Bay, Gladys Wanga anafanya kazi zaidi. Kwani mama aliwafanyia nini? Watu wa Meru, fungeni macho, fungeni macho, fungekeni, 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 fungeni macho, fungekeni macho,
kama Munya alitongoza huyo mama akamkataa tena. Ama Munya wafunguke macho.
mfunguke macho. Hapo nimetoka. Mada nyingine, ati kuna uwezekano William Samoei Ruto aende nyumbani 2027, ndoto ya mchana, iwezekani. Nani atamtoa?
raia kura.
Kale aliibia Raila akiwa na Matiang'i, akiwa na Uhuru. Hadi sasa ati Gen Z imetoa Ruto. Ruto anapack vitu zake, anaenda home. Ndoto, Mr. Speaker, inawezekana. Zoea Ruto hadi 2032. Majenzi, chukeni kura bwana, sisi sio wajinga bwana. Tumeenda maandamano 202, watu wameenda Kenya kwa maandamano. Tumeenda maandamano 207, Hawakukuwa maandamano. Tumeenda maandamano 2013, hawakuwa maandamano. Tumeenda maandamano 2017, hawakukuwa. 2022 tumeenda maandamano, hawakukuwa. Ruto kaingia. Ati saa hii ndio wanajua maandamano. Mutafanya maandamano hadi Yesu arudi. Lakini Ruto atafanya hadi 2032. Akitoka Mluya, Mkisii ama Mjaluo anaingia hapo tena.
Kalonzo.
Sio mambo ya ukabila. Nakumbuka kitambo unapata Kikuyu anauza njugu 10 bob. One week akuna Probox.
Hawa.
Wakenya sisi ni wajinga. Na saa hii watu wa Mount Kenya mtafanya kazi na pesa inalala Homa Bay. Na irudi yenye imeenda, ikienda huko tunaenda block irudi.
Ndio maana
Mfanye kazi, pesa Homa Bay. Na tuko na stima pia. Mafuta tuko nayo, tuko na pesa, tuko na mafuta na tuko na stima. So William Samoei Ruto, mimi kama almost 1 hour nataka uende mpaka 2032. Hata sisi tu revenge. Na hata sisi tunone. Hatujainona.
muendeshe TX.
Unapona Kikuyu kuna 15 years, lakini ukiona venye amenona ni kama kuna 60 years. Pesa iko. Ati sahi ati Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto, mdomo pere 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 pere. Ati Raila amenisaliti. Kumbafu nyinyi. Si nyinyi ndio mlisema Raila Amolo Odinga sijui amepanda mlima akateresa. Sasa hii sijui mmechukua Stephen Kalonzo Musyoka, mmeanza kumtembeza Mount Kenya. Kalonzo Musyoka nakuambia leo mchana, hiyo mlima ya Mount Kenya utakanyaga hadi Yesu arudi. Ati upigiwe kura ukuwe president ya Kenya, iwezekani. Ndoto ya mchana, ndoto iwezekani, iwezekani. So mimi najua 2032 Ruto ataenda, mwenye atakuwa hapo tutafanya Raila Amolo Odinga atafanya handshake na yeye, bado tutakuwa kwa serikali, pesa na stima. Sisi bora tu tuko, bora tu sisi tuko serikali, hatujali hii mada ya sijui mwenye amechukua nafasi ya Koome. Oh, I think mimi maoni yangu mimi kama Mos, oh, I think kila mtu anajua kitu Koome alikuwa anafanya. Na CS wote waliapishwa, mmoja tu peke yake, lakini hakuwa na bwana. Ndio maana huyo mama sio mama dem, ndio maana huyo dem hakuapishwa. Kiswahili hawa ni kwa sababu hakuwa na mwanaume. So sijui ni kesho, sijui ni kesho kwa nasikia huyu mwenye amechukua kwa nafasi ya Koome anaenda kuapishwa. So William Samoei Ruto, fanya kazi venye unataka, fanya kazi venye unataka. Tuliambiwa serikali ni hustler. Ruto already ashachukua hustler, anafanya nao kazi. Akachukua mama mboga, anafanya nao kazi. Mama mboga, Musalia Mudavadi yako Wetangula hapo, mtu wa pikipiki. So tuko kwa serikali. Zile kutengatenga kwa William Samoei Ruto saa hii tumekubali nayo. Akisema atafanya, tunasema already asafanya.
Omoshi ukimalizia.
Nikimalizia Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, kama wewe ni Mjaluo enda kwa lake. Kama wewe ni Mkale enda Olympic. So niasikia so ati Kenya ndio ukimbie, ati kuna Mkamba, lakini Mkamba anakimbia.
Ameshinda gold.
Ati amesema Mkamba amekimbia akasinda.
Akashinda gold.
Niko na swali.
So Mkamba ukikimbia, Wakamba ni wengi. Wewe usapata Mjaluo anakimbia.
Jaluo anakimbia hata
Usapata Mjaluo anakimbia. Anaenda marathon anakimbia. So Kama wanakimbia basi. Wakale tunataka tutoe mabasi zote kwa barabara. Muwekwe. Mtu akitaka kwenda nyumbani kwa mgongo, mbio mpaka Kisumu. Si mnajua mbio. Sasa tutoe basi. Kama huyu Masai huyu anaitwa nani? Kaka Samuel. Wakuna talent. Lakini hongo. Kenya lazima utoe hongo ndio uende mahali.
Omosh, unamaanisha serikali iliitisha Kasmuel home.
Bwana Kasmuel alisema vizuri, hakuna talent.
Serikali ka
Serikali yetu na venye Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto, kila kitu itaenda nywe. Mafuta nilisema itarudi shilingi 8.
Kuna swali hapa kwa MCA.
Unga itarudi shilingi 6.
MCA kuna swali.
Sitima, sitima.
Kuna swali. Omondi Wanao umeongea mambo yako tumekusikia about the money.
Sitima token nilipanda jana.
Could you give us three qualities of money?
Ajui kizungu.
Asante sana Mr.
So hiyo swali yako
Speaker. Oh, pesa kubwa.
Could you give us three qualities of money?
Pesa kubwa Kenya, pesa kubwa Kenya inaanza na shilingi.
Wrong.
Ajui
Pesa kubwa Kenya.
Wrong.
Mr.
Bwana Omosh, malizia.
Speaker, protect me.
Omosh, malizia, malizia, malizia. Hiyo swali sielewi imetoka wapi.
anataka. Bwana, kumbe watu hawajasoma kwa hii dunia.
Omosh, malizia.
So, wewe kama unaona Ruto analeta pesa mingi, ikuchanganyike, kuchanganyikiwa, kuchanganyika. Ama Kenya, enda Uganda. Ruto tengeneza pesa. Na sasa hii pesa itakuwa mingi. Serikali ya Ruto na Raila itakuwa mingi. Mimi najivunia nikuwa kwa serikali miaka 10. After miaka 10 tena mwenye ataingia handshake Raila fanya na yeye.
Time out.
Bado tuko kwa serikali.
Sawa, asante number 1.
Raila aende AU asindwe, tufanye handshake.
Number 2. Na watu wa EU.
Bado
Umemaliza tena
nikimalizia,
Omosh, umemaliza.
Ah.
oh, siwezi nimalize.
Bwana umemaliza.
Ah.
Chukua mic, chukua mic.
Sio mchezo.
Au Omosh anakupea mic tena unamrudishia?
Kama maswali ya kizungu imekushinda.